Wakati wa mapokezi ya Katibu Mkuu Taifa Emmanuel Nchimbi, Khadija Kopa mama yake Zuchu alikuwepo hapo, alikuwa akicheza akienjoy akiwa na madansa wake hapo. Tunaona ni jinsi gani Khadija Kopa alikuwa anazungusha zungusha mbele ya Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu Taifa. Hapo mambo ni moto. Huyo ndo mama yake Zuchu bwana, mwenye kipaji chake hapo akicheza kwelikweli, akichangamsha jukwaa, akichangamsha jukwaa. Hao ndo madansa zake hao, wakiwa wanazungusha zungusha feni zungusha. Mambo yalikuwa ni moto kwelikweli, mapokezi yalikuwa ni ya moto na watu wengi walifurika kuja kushuhudia show kali kabisa hii kutoka kwa Khadija Kopa pamoja na madansa zake ambao walikuwa wanacheza. Huyo ndo mama yake Zuchu bwana, Zuchu ambaye anafanya vizuri kwenye sanaa ya muziki, lakini hao ndo madansa zake ambao wanacheza, wanajiachia, wanalisakata rumba kwelikweli, hawana masiala, wanazungusha. Mambo yalikuwa ni moto. Mamake Zuchu huyo akiwa anaimba hapo, akiwa anatoa furaha, anatoa burudani kubwa, hana masiala, anazungusha huyo mamake Zuchu, mamake Zuchu kabisa, mwenye kipaji chake. Hao madansa zake nao hawajalala, wamewasha moto kwelikweli hapo, wanakizungusha zungusha feni zungusha, mambo ni moto kwelikweli. Mnazi Mmoja palikuwa hapakaliki katika mapokezi ya Katibu Mkuu Taifa. Kulikuwa hakukaliki, watu walijaa, watu walifurika kuja kushuhudia burudani, lakini kuja kumwona pia mgeni rasmi Emmanuel Nchimbi hapo Mnazi Mmoja, ambapo kunaona watu mbalimbali kutokea mikoani walijaa hapo kuja kushuhudia kabisa burudani, lakini pia kuja kumshuhudia mgeni rasmi Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu Taifa hapo Mnazi Mmoja. Madansa zake hawana aibu, hawana shida, maana ni kipaji ambacho wanacho, kwa hiyo na wao wanakionyesha kama kilivyo. Khadija Kopa ni msanii wa kitambo sana, tokea mwanzo hapa amekuwa akiimba, ni msanii mkongwe, ni msanii mkongwe sana, amekuwa akiimba mpaka sasa hivi anaendelea kuimba, akiendelea kuendeleza kipaji chake ambacho amezaliwa nacho, anacho, anakijua. Lakini yeye pia na mwanae Zuchu wote wana vipaji, wanajua kuimba, kwa hiyo anakiendeleza kipaji chake kama kawaida, kinamweka mjini, anaishi vizuri. Kipaji chake ndo fursa, kipaji chako ndo fursa ya kujiingizia pesa. Khadija Kopa utamwambia nini? Anaachia ngoma zake hapo kali kabisa, jukwaa lilikuwa limejaa kabisa madansa hapo, na haya ilikuwa ni maandalizi ya kumpokea Katibu Mkuu Taifa na sio mwingine ni Emmanuel Nchimbi. Lakini pia hao tunaona mashabiki hapo wamejaa hapo wakicheza, wakifurahia burudani kutoka kwa Khadija Kopa. Hao ni mashabiki wakiwa wanacheza. Tunaona majukwaa yamefurika, watu wamejaa, na bado wengine pia walikuwa bado wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo yani hapo uwanjani kulikuwa kumejaa kwelikweli, kumefurika. Lakini Khadija Kopa yeye kama kawaida akiendelea kuwapa burudani, akiendelea kuwapa furaha kubwa kabisa kwa wote ambao walikuwa wamejitokeza hapo. Zuchu pamoja na Khadija Kopa wote ni wasanii, mama na mtoto wote ni wasanii. Zuchu anafanya vizuri kwenye game la muziki mpaka sasa hivi, lakini Khadija Kopa naye licha kwamba ni msanii wa mkongwe wa muda mrefu, lakini mpaka sasa bado anajikubali na sasa bado anaweza kalichezesha jukwaa akacheza vizuri kabisa na mashabiki wakafurahia kupata burudani kutoka kwake Khadija Kopa, msanii mkongwe huyu, msanii ambaye anafanya vizuri hasa kwenye nyimbo za taarabu anafanya vizuri. Tunaona maandamano kabisa, watu wakiwa wamejaa na mabango yao wakiwa wanamsubiria mgeni rasmi, mgeni mheshimiwa. Watu wamejaa na mabango, wanachukua chukua video, wanashuti. Yote hayo ni maandalizi ya kumpokea mgeni rasmi Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu Taifa. Ilikuwa ni furaha kwa wote ambao walifanikiwa kufika sehemu hiyo. Kiukweli waliweza kuenjoy, watu walifurika, watu walijaa. Emmanuel Nchimbi huyo pamoja na Mama Samia hapo. Hayo ni mabango yao ambao watu wamekuja nayo, wakiwa wameambatana nayo, wameandamana na mabango yao kabisa kwa heshima na kwa furaha kabisa ya kuwapongeza viongozi ambao wananchi wanawapenda viongozi wao, wanawapenda wananchi wanawapenda viongozi wao kutokana na kazi zao, jinsi ambavyo wanajituma. Hayo ni mabango, hao ni madansa. Huyo ni Khadija Kopa mwenye kipaji chake, anakwambia hataki shida yeye, hataki shombo kwelikweli. Hao ndio waimba taarabu bwana.
Yeye akikupa neno moja, yeye mwenyewe utaondoka. Waimba taarabu wana maneno fulani hivi. Anaweza kuchana ukimzingua na yeye anakuzingua na kuchana, wewe mwenyewe utaondoka na utampisha na huwezi ukabishana naye. Au ni madansa zake wamevaa kwa heshima kabisa. Siku hizi madansa huwa hawavai kwa heshima, lakini sasa tunaona madansa zake wao wamevaa kwa heshima kabisa, wamejistiri kabisa. Hiyo ndo heshima kubwa sana, kwa sababu ukiangalia wanaenda kuonana mgeni rasmi, kwa hiyo inabidi uvae kwa heshima, hata mgeni mwenyewe aweze kuheshimu. Khadija Kopa wewe, huyo sasa anatoa maneno yake hapo ya moyoni, anaimba kwa hisia kwelikweli. Mwanamama huyu anaimba kwa hisia na maneno kidogo kwa mbali ya shombo kama kawaida. Yani taarabu lazima uweke na vimaneno fulani vya shombo kidogo. Kwa hiyo ana vimaneno fulani hivi unaweza ukaviona kama shombo, lakini ndo vimaneno hivyo ndo vinafanya mziki unakuwa mzuri, vinafanya nyimbo inakuwa nzuri. Mashabiki hao nao hawana habari, wanaruka ruka na mabango yao, wamenogewa na burudani kutoka kwa Khadija Kopa, na bado kama kawaida wameandamana na mabango yao wakimsifia mgeni rasmi Emmanuel Nchimbi, pamoja na wakimsifia msanii wao mzuri kabisa Khadija Kopa, msanii ambaye anafanya vizuri kwenye upande wa taarabu, anafanya vizuri kweli kweli, kipaji anacho, kipaji anacho, na ndo maana hata mashabiki wanajua, wanamchukua video, wanashangilia kwa kile ambacho anakifanya. Khadija Kopa kidogo umri tunaweza tukasema kwamba umeendaenda kidogo, lakini sasa kutokana na ubunifu wake kwenye mziki ambao anaufanya, na ndio maana watu wanapenda sana mziki wake kutokana na ubunifu wake mkubwa ambao anaufanya, wanapendezwa na ubunifu ambao mkubwa anaufanya Khadija Kopa. Mwanamama huyu mwimbaji wa mziki wa taarabu. Tunaona watu wengine wanapanda jukwaani kabisa hapo kwenda kucheza naye, anaimba na wao wanacheza naye, wanaimba naye. Ni furaha tu, yani ni furaha kwa furaha, burudani baada ya burudani. Khadija Kopa wewe anazungusha hapo, anazungusha, hataki masiara kwelikweli. Kulikuwa kukaliki, watu wanaenda kumtuza hela, watu wanamzawadia. Anajichukulia hela. Kipaji ndo faida bwana. Kipaji ndo habari ya mjini. Ukiwa na kipaji kitumie vizuri upate fursa. Una kipaji ukitumii basi unapata hasara, kwa sababu kila mtu ana kipaji, kila mtu amezaliwa lakini ana kipaji. Ana vimaneno fulani hivi vya kuwafurahisha mashabiki, shombo shombo kidogo hivi. Kama kawaida watu wamepanda jukwaani, hawataki masiara, wanaenda kucheza na Khadija Kopa. Wewe Kopa wewe, wewe Khadija Kopa wewe. Ye mwenyewe akijiona anajisikia furaha, anajisikia kuenjoy kwa hiki alichokuwa amekifanya na jinsi watu walivyokuwa wamejaa kuja kumpa support kwenye mziki wake, licha kwamba ni msanii wa kikongwe, ni msanii wa kitambo hicho, lakini bado watu wanamkubali, bado watu wanampenda Khadija Kopa, msanii ambaye ana ubunifu mkubwa sana kwenye game la mziki. Hao ni mashabiki wanampongeza wakiwa wanatamani kwenda kucheza naye. Wengine wamepanda jukwaani kabisa, hawataki masiara, wanampenda msanii wao. Utawaambia nini sasa? Khadija Kopa naye bila kubisha, bila kupoteza muda, naye akawapa burudani. Hao ni mashabiki wakicheza jukwaani. Huyo ni mwanamama na akiwa na afya yake nzuri kabisa, akiwa anacheza, mashabiki wanarukaruka. Ni vibe kwelikweli, ni mwendo wa furaha kwelikweli, ni mwendo wa furaha. Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu taifa, huyu ni kiongozi wa watu wengi wanampenda, wananchi wengi wanampenda, ndio maana tunaona watu walifurika, walijaa wakisubiri mapokezi ya katibu mkuu taifa, wakimsubiri Emmanuel Nchimbi, kiongozi bora kabisa, mtetezi huyu, msemaji mzuri ambaye ana siasa, ana siasa kwelikweli. Siasa kwake pale imekaa na imelala, yani siasa yeye anajua vizuri, yupo vizuri sana kwenye siasa. Hao ni watu, ni baadhi ya viongozi wakiwa wamepanda jukwaani hapo wakicheza. Huyu ni mwanadada fulani hivi, na yeye anajiachia kabisa kwa furaha, hataki shida. Furaha ameipata, lazima itendee haki kwelikweli. Hawa nao na mabango yao wameandamana, hawataki shida kabisa. Majukwaa yamefurika. Ni mwendo wa furaha kabisa. Tumevaa tisheti ya Emmanuel Nchimbi hii, wakidhihirisha kabisa kwamba ni kiongozi wa mpendaye.
Kwa sababu wanatambua kazi ambazo alikuwa akizifanya, michango ambayo alikuwa akiitoa, wanatambua umuhimu wake, na ndio maana amevaa t-shirt zake. Huku nako wengine watu wamefurika, bado wanazidi kuingia kwelikweli uwanjani hapo. Mama na mtoto Khadija Kopa, Zuchu, wote wana vipaji wamejaliwa. Khadija Kopa anaimba taarabu vizuri, lakini mwanaye Zuchu yeye anaimba bongo flava, anaimba vizuri, ni msanii pia ambaye ameweza kujipatia watu wengi. Huyu ni mwanadada kabisa, vibe limemzidi kabisa, anaamua kunyosha mikono yake juu, hataki shida, waseme wasiseme, yeye ndo ashamaliza hapo, anacheza, anajiachia kabisa kwa kujiamini kabisa. Hao ni watu wengine viongozi wakicheza, wakifurahia, wakirukaruka kweli kweli. Khadija Kopa naye bado anazidi kuwasha moto kule jukwaani kabisa kama kawaida, hataki masiara, akicheza, akifurahia katika mapokezi haya ya Katibu Mkuu Taifa Emmanuel Nchimbi. Ni furaha kabisa kwa wote ambao walikuwa wamefika sehemu hiyo. Kwa ambao hawakufika wataishia tu kusimuliwa, bwana ilikuwa hivi na hivi, ilikuwa hivi na hivi, lakini wengine ndio hivyo wamepata burudani, wameenjoy kwa burudani kubwa kabisa kutoka kwa Khadija Kopa, naye anajiachia, naye anacheza. Huyo ni dansa wake madaido kabisa, anacheza kwa kujiachia, hakuna cha aibu. Kipaji unacho basi kioneshe watu wakijue, wakione, ili watu waendelee kujua na kufuatilia. Hiyo ilikuwa ni burudani kutoka kwa msanii kabisa Khadija Kopa ambaye anafanya vizuri kwenye game la muziki, hasa kwenye upande wa taarabu. Hapo mzuka sasa umekorea, madansa nao hawataki shida, wanakizungusha kwelikweli, wanakwenda huku kwa kule, wanakanyaga, wanaukanyaga moto. Mzuka hapo, ujue mzuka ukikolea mtu akwambii kitu, na wao ndo mzuka umekolea. Madansa wake ni wazuri, wanajua kucheza, wana madoido fulani hivi ya kucheza. Huambii kitu, kipaji wanacho, kujua wanajua, ni furaha kwa furaha, ni mwendo wa bandika bandua, yani burudani kitoka hii na ingia hii, basi walikiwasha kwelikweli. Khadija Kopa mama yake Zuchu, Khadija Kopa huyu msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande wa taarabu. Hicho ndicho kilichofanyika Mnazi Mmoja hapo kwa wasanii hao ambao waliweza kuperform. Msanii wa kwanza kabisa Khadija Kopa ambaye aliweza kulichangamsha jukwaa kabisa, aliweza kuchangamsha uwanja mzima wa watu ambao walikuwa wamefurika hapo. Aliweza kuwachangamsha sana kwa burudani kubwa ambayo yeye aliweza kuitoa hapo kwa watu wote ambao walikuwa wametokea, na yeye kile alichokuwa nacho akaona sio vibaya, nikionyesha burudani kubwa ambao ninayo, ndio hicho alichokifanya Khadija Kopa. Bwana, hapa ilikuwa ni kutokea tu Mnazi Mmoja, ni burudani kutoka kwa Khadija Kopa.